Mpate ufunuo wa kujua kile Mungu amewakirimia na mamlaka mlionayo na eneo ambalo Mungu amewaketisha. Watu wa Mungu, nyie sio wa kawaida. Narudia tena, nyie sio wa kawaida. Kataa kujiona wa kawaida. Unajua, unapobadilisha mfumo wa kufikiri ndio mwanzo wa mabadiliko kwenye maisha yako. Hautaibadilisha jamii, mtu mmoja alisema, kama hujawabadilisha mfumo wao wa kufikiri. Wewe mwenyewe hautabadilika kama haujabadilisha mfumo wa kufikiri, unavyojiona, unavyojitafsiri, unavyomuona Mungu na unavyomtafsiri Mungu uliye naye. Tunataka tutoke, lazima tubadilishe mfumo. Na mfumo ule huwa haubadiliki kwa sababu umeona matokeo. Unabadilika kwa sababu wewe umebadilika kabla ya matokeo hayajaonekana. Na matokeo ya kubadilika kwako ndiyo yanayokupa kuona matokeo uliyoyatarajia. Sema amina iliyoshiba. Paulo anawaambia Waefeso, mpate roho ya hekima na ya ufunuo. Hekima ni nini? Uwezo wa kuamua na kutenda kwa busara. Muwe na spiriti hiyo. Mbili, roho ya ufunuo, ili mpate kujua kile Mungu amekikusudia kwenye maisha yenu. Hapo ndipo tumepigwa bao. Angalia watu ambao hawajaokoka kwenye ulimwengu wao wa roho, wana hekima na ufunuo mkubwa sana, na ni watiifu sana kusikiliza ulimwengu wa roho chafu, na ndio maana wanatoa kafara wala hawaoni shida. Ndio maana wanaoga njia panda hawaoni shida. Ndio maana wanakatwa viwembe nchale mwili mzima hawaoni tabu. Ndio maana wanavaa hirizi hawaoni shida. Ndio maana wanatoa watoto wao hawaoni tabu. Kwa nini? Mahusiano walionayo na roho zile chafu. Sisi tuna Roho Mtakatifu. Paulo anasema Waefeso, jengeni mahusiano na huyo. Bwana Yesu na asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Mema yanakuja kwa kadiri ya jinsi gani unamjua huyu Mungu. Mungu ambaye Paulo anawaambia Waefeso anafunuliwa kwetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Maana huyu Roho tumesoma pale mwanzoni ndiye anayefunua yote na hata mafumbo ya Mungu. Huyu Roho ndiye anayefunua, anafunua hata makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu, yale tuliyokirimiwa na Mungu. Huyu Roho ndiye anayelifunua neno la Mungu kwetu. Unafikiri kwa nini Mpentekoste mtu anaokoka mwezi mmoja wa pili ana uwezo wa kusoma Biblia na akafundisha na mwingine na chuo cha Biblia hajaenda, na wengine wanashangaa umeajuaje mambo haya? Ni kwa Roho Mtakatifu. Anafunua mafumbo ya Mungu, anafunua makusudi ya Mungu kwetu, analifunua neno la Mungu kwetu. Unajua watu wa Mungu, kila mtu Mungu amemdesign kwa ajili ya vipawa na karama fulani. Nataka tuingie kwenye maisha kabisa ya kawaida vizuri sana. Haleluya. Kila mtu Mungu amemdesign kwa ajili ya karama na vipawa vya aina fulani ambavyo akitembea katika hivyo ndipo mafanikio yake yalipo. Haleluya. Dogo mmoja akaniambia, mchungaji, nimesoma business administration, lakini mimi ni mtu wa IT, hicho ndio kipawa changu, lakini nimesoma business management na administration, vitu ambavyo siviwezi.
Na amemaliza chuo kikuu na hajafanya mambo ya business administration. Sasa hivi anafanya mambo ya IT ambayo hana hata certificate nayo, lakini ana uwezo mkubwa kweli katika hayo. Kila mtu amedesainiwa kwa ajili ya vipawa fulani au karama fulani. Sasa Paulo anawaambia Waefeso, Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo, ili sasa huyu roho wa hekima na wa ufunuo aanze kuwatembeza kwenye maeneo yale Mungu anataka mkae. Ndugu yangu, usipotembea na roho wa Mungu vizuri, inakuwa hivi, utapoteza miaka 20 unatembea nje ya kusudi na lengo ambalo Bwana alitaka ukae. Utatumia nguvu nyingi kumimina risasi kwenye mwelekeo ambao sio, na shabaha ilikuwa sehemu nyingine ambayo ilihitaji risasi moja tu na umetoboa. Utatumia juhudi nyingi kwenye mambo ambayo sio mwelekeo wako, na kumbe kuna eneo ambalo ulikuwa ni kama unatekenya tu hivi, unatoka na kutoka hapo. Na Mungu hajatuita tupapase au tutembee gizani. Mungu anataka kila tunachopiga tupatie. Ndio maana akasema hata kwenye maombi ametupa Roho Mtakatifu atusaidie kuomba jinsi ipasavyo, ili maombi yetu yote yawe na majibu kwa 100%. Sio vyote vilivyopo unaweza kufanya vyote. Kuna kimoja una uwezo kukifanya the best na ukatoka na hicho. Mtu mmoja nilifanya kwa utafiti fulani, mabilionea ambao wako duniani sasa hivi wengi wengi hata elimu kubwa hawana. Bill Gates hakumaliza chuo kikuu. Kuna mmoja ambaye anasumbua dunia sasa hivi anaitwa Elon Musk, ambaye ana ndoto ya kuhamisha watu duniani kuandaa makao kwenye sayari nyingine ya Mars, ambaye amevumbua gari ambayo haitumii mafuta, inatumia umeme kuchaji tu kama unavyochaji simu. Kampuni yake ile ya Tesla. Na magari yake sasa hivi Marekani yanauzwa sana, na amefungua vituo kama vituo vya mafuta, vituo vya charging. Unaenda kilomita, yani ikiwa full battery una kilomita za kutembea. Alafu ikiisha unaingia kwenye kituo inachajiwa pale, alafu unatembea tena. Anaenda kuwafanya Waarabu wafe na njaa, maana mafuta yanaenda kukosa soko chini ya jua. Hello? Elon Musk ameenda ile anaingia chuo kikuu si mwaka wa kwanza wa pili akaona upuuzi mtupu. Kwa nini? Akasema hivi, yale yote ambayo yanasomwa mengi chuoni, ukija kuingia mtaani huwezi ukaya-apply. Nani amejenga nyumba tatu kwa sababu alisoma Kinjekitile Ngwale, aliongoza ile vita ya Majimaji? Kuna robo tatu ya yale ambayo tunayapokea shuleni ni kwa ajili ya kutuongezea maarifa mengi kichwani. Ukija kuyaleta mtaani ni vitu viwili tofauti kabisa. Elon Musk akasema kaeni na elimu yenu. Siwaambii mwache shule, mtapigikaje mpaka mtashangaa. Elon Musk akasema kaeni na elimu yenu, akaingia mtaani. Ni genius yule jamaa. Amevumbua vitu kile kichwa. Maana alijua mlengo anaokwenda na kile anachokisoma vinapishana njiani. Sasa hivi anatikisa. Ni South Africa, yuko Marekani. Akiongea vyombo vya habari vyote vimeelekea namna hii. Elon Musk. Nasema namna hii. Kuna watu hapa kwa sababu tu umefeli ukakosa kale kacheti ambapo kameandikwa A A B C C C, ukakakosa hako na maisha yote umeyaona yamekupiga teke. Mimi nasema namna hii, kuna switch ukiifungua kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hivi watu wa Iyunga mnanielewa ninachokiongea jioni ya leo? Akina Petro hawajawahi kwenda Bible school. Walijenga mahusiano na Roho Mtakatifu. Na leo hii sisi tunaenda chuo cha Biblia kuchukua degree kwa habari ya Petro ambaye yeye hakwenda kwenye degree. Hujawahi kuona kuna wanaume wanafanya mambo mpaka vyuo vikuu wanakaa mabaraza yao wanasema yule mwanaume Tumpe shahada hii. Yule mwanaume tumpe PhD hii. Yule mwanaume tumpe udaktari kwenye eneo hili. Mbona hajasoma kwenu? Mambo anayoyafanya ni ya level ya mtu wa PhD. Tumpe hata kama hajaenda shule. Bwana na akutendee katika jina la Yesu Kristo aliye hai.